Jamani, ndugu zangu, nimewaita hapa, nadhani mnajua fika kwamba ndugu yetu anaumwa yuhoi tabani. Sasa inatakiwa tumsaidie. Tunamsaidiaje?
Kiukweli kwanza tu namshukuru Mungu, mume wangu umetulia na ukafikiria jambo la muhimu sana. Wanangu, kiukweli hili swala hata mimi nimeliona. Tufanyeni basi hata tujitolee visenti viwili viwili ili tumsaidie huyu mwenzetu. Ila mimi kwa mtazamo wangu nilivyoona lile tatizo kama kwa mganga kienyeji.
Mama, mbona huko ulipoenda mbali sana mzee wangu? Wakati hapa tulipo tuna mtumishi wa Mungu, ni mchungaji mzuri tu. Si muombe.
Jamani, mimi ndo mwenye mume. Ninaomba mnisaidie tumpeleke mume wangu hospitali. Akipata vipimo tutajua ni nini anaumwa. Lakini sio kwa mganga kienyeji.
Mwanangu, ndugu yangu, mdogo wangu, yani majina yote nakuita. Huu ni ushauri tu. Mimi ni mtu mzima. Unaona haya macho yameona mbali. Yaani kwa mtazamo wangu nimeona kabisa kabisa ile shida ni ya kwa mganga, sio hospitali.
Mama, mbona umeng'ang'ania sana kwa mganga kienyeji? Kwani unajua tatizo lake?
Kaka.
Lakini mbona sikuelewi.
Huu mimi kwangu ulikuwa ushauri tu. Lakini sio ninang'ang'ania mwanangu taka kumpeleka kwa mganga kienyeji. Hiyo shauri yako tena.
Jamani ndugu zangu, mimi naomba tumbebe mume wangu tumpeleke hospitali. Huo tu ndo naomba mimi msaada wenu jamani.
Hivi ni utoto siku nyingi sana kwa sababu moja tu. Pale nyumbani kwangu pale kuna mpangaji ananisumbua. Miezi 6 hajalipa kodi. Nilifuata yule mwenzio nikamwambia jamaa fulani, simuelewi. Sasa niko nakufuata wewe. Sasa tafutie mtu mteja mule wa kulipia miezi 6 ili nimuondoe. Hicho ndio kuja kwako wewe. Je, tutapatikana mteja haraka haraka?
Kwani kodi yako ni kiasi gani?
40,000 kama mimi sijapandisha sana.
40,000 yupo.
Kweli.
Yupo.
Nitashukuru sana.
Yupo. 40 kwa miezi 6? Hiyo yupo. Umeshapata mpangaji mpya. Ondoa mashaka. Hilo jambo niachie mimi.
Kama hivyo, hiyo kazi nakuachia wewe.
Hilo limeisha.
Mimi sina zaidi.
Halina shaka limeisha.
Huko naye umekosa.
Maji ni ya shida kweli yani.
Sasa tutakunywa nini?
Alfajiri nzima nimezunguka mama, maji hamna.
Ah. Ehe, we mzee saizi unaenda wapi asubuhi? Kumekucha hivi. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu, nipe hela yangu. We mzee vipi? Eh? Wewe unapenda mimi wakati naongea unaongea kwa sababu gani eh? Eh? Hujui kama mimi ile hela si ya kwangu ni ya watu. Kwa nini hivi? Naomba hela yangu nipe.
Mama.
Oya, oya, oya. Vipi?
Kwani
Mbona sikuelewi?
vipi?
Vipi nini? Naomba usitake kucheza na akili yangu. Ulivyokuwa ukinibinoa kule.
We mshamba nini?
Naomba hela yangu.
Wewe, hebu achana na mimi unajua.
Naomba hela yangu. Hata sikuachii. Wewe hujui kama mimi nafanya biashara? Eh?
Kwa hiyo oa we, oa we, oa we.
Naomba hela yangu, naomba hela yangu. Nini?
Nini sasa mambo ya kizamani hayo? Mimi nimeona kila kitu. Yaani ushahidi wote mimi ninao. Mpe hela yake. We vipi bwana, unataka huduma rafiki yangu afu mwisho wa siku hela unani?
Nyingine uje na keshi.
Unaona mambo haya? Mapenzi hataki utemi wala ubabe. Mwanamke ashikiwi kisu. Huo mkisu wako huko nje mnaenda kukabakaba visu, huko nyumbani nako visu. Mbona mnakosa amani nyinyi?
Wewe nakuhusu nini?
Kwa sababu nimeona.
Afu wewe.
Mambo gani ya akili zako zenyewe mbili hizo, mimi nakujua.
Oa we. Wewe.
Toka huko.
Shamba wewe. Tutakutana.
Wakati unampa baba hizo hela, si mlipeana kwa upendo? Kwa nini sasa iwe fedhea kwetu? Mi mama ni mkubwa, naona aibu. Kuwa mstaarabu basi.
Hebu kelele hapa. Niangalie kunguni kubwa. Ash!
Ila mi sijapenda.
Pumbavu. Wakubwa wakiwa wanaongea sasa mdogo kuingia. Mtizame kwanza. Nyo. Haya nawe naomba hela yangu. Kwa nini? Eh? Wewe unapenda kila wakati mimi naongea na wewe naongea nawe kwa sababu gani? Wewe baba vipi? Eh? Umeikalia tu nakwambia mitumbo limejaa. Kwa nini unakuwa na tabia mbaya wewe?
Nitakupa jioni.
Unanipa jioni maana yake nini? Lione kwa livyokala. Pa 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 pa. Lione. Zima ushenzi tu.
Oa mtoto, mimi nahitaji mzigo, sijui unanielewa mwanangu. Na nimekuona umeuchukua vizuri. Oa, nipe mzigo wangu.
Wae niga, mbona unaletea pigo za kishamba kama hivyo? Ushaanza kunichwela au vipi? Alafu unachukulia baridi, mzigo gani mimi nimechukua?
Wao usinichukulie kola afu usichukulie mimi mshubwada kama wewe. Sijui unanielewa. Oa, mimi nataka mzigo wangu mwanangu.
Wae usichukulie poa wewe.
Wewe mshamba nini wewe mwanangu?
Wae usichukulie poa maisha ya kweli bobu.
Oa, wewe usinichukulie mimi basha, sijui unanipa.
Wae usinilete kodi kama hizo mboi, ushaelewa?
Oa wewe. Wewe unasemaje mwanangu?
Wewe kwani unasemaje?
Wewe unachukulia mikono.
Wewe unatakaje?
Oa, wewe unasemaje?
Oa sikiliza, wae usichekeshe, wae usichekeshe, wewe nini?
Oa wewe, tulia. Oa wewe mshamba wewe. Oa nitakukata.
Wewe nini?
Oa.
Wae usichekeshe mboi.
Mnaleta habari gani? Oya babu, shida nini?
Kachukua mzigo wangu wa mshamba wewe.
Mzigo gani?
Kachukua kete zangu.
Au je, tamaa zako mdogo wangu huwezi kujishikilia, maisha gani unaleta wewe?
Hamna blaza, wewe unarusha wewe maisha ya kweli ujue.
Sikiliza mboi, unatakiwa ujishikilie hiyo tamaa uliokuwa nao, watu watakuja kula kinacholia mbwi naye. Ah, maisha afu kuna jela. Unimpigia tofali nini mtoto anachukulia baridi. Nakuja kukuweka wewe bwege mmoja.
Hamna, sio kweli blaza, maisha ya kweli ujue, afu anarusha umwelekeze katazarau ujue huyo.
Vitu vingine na wewe inabidi ujiongeze, wewe mtoto mdogo. Ni unamgea maelekezo, sio unataka kufanya vitu vya kitofauti. Afu sikiliza mdogo wangu. Una kesi ya kibaharia. Naenda narudi, nitakusomea kivyovyote. Tucheze.
Sio kweli wala nini kama mkubwa bwana.
Maandalio ya moyo ni ya wanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Nami nimesimama mbele zako Bwana, nikihitaji kupata jawabu la ulimi, nikihitaji kupata jawabu la ulimi ambalo linatoka katika kinywa chako Bwana, maana linatoka katika kinywa chako Bwana, kwa maana kwa neno lako Bwana vitu vyote viliweza kufanyika. Kwa neno lako Bwana hata yote ambayo yaliyopo sasa yalifanyika Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes Bwana Yesu, ninakuinulia sifa na utukufu Bwana.
Hebu kimbia kwanza.
Mtaani kwetu kutwa kuna vibaka, serikali kutwa wanawasaka, wananchi nao chaka kwa chaka, mama e.
Hivi wewe vipi kwani lakini? Mbona tupige pigia makelele huko ndani muda wote? Yaani sisi tunashindwa kulala kwa ajili yako. Eti unajifanya unasali, unasali nini wewe? Wewe ni mchungaji wewe? Wewe ni mchungaji na kuuliza? Au unatupiga pigia makelele sisi tushindwe kulala hapa? Wewe vipi bwana wewe? Sikiliza nikwambie. Hii nyumba hujapanga peke yako. Na wewe pitaga bwana wewe. Ah. Hebu nawe kwendaga huko bwana wewe. Hii nyumba hujapanga peke yako. Unatupigia makelele. Nenda kanyamaze ulale. Na sisi tulale. Jamani, jamani, jamani. Haya, ungekuwa mchungaji ungeombea malaya kaacha hata malaya wenyewe. Sikiza nikwambie, sitaki kelele, nenda kalale, unatukera. Ala. Mchungaji, mchungaji, kwa mchungaji gani uliokuwa nao wewe bwana wewe? Acha ujinga. Watu tunashindwa kulala, tunafanya mambo yetu. Na wewe pitaga bwana wewe. Sasa si uende. Sasa nisikie tena kelele huko ndani. Ole wako nisikie kelele. Tunataka kulala sisi, tuna mambo yetu.
Oh, fagio. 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 Oh, fagio.
Kumdindi on